Bana Kibichwa Gobali, Mogo Dumbwi na Utegugwe, unajisikiaje mzee?
Mbona unapotea?
Eh?
Ita kibichwa gobali, udumba muogo utegugwe.
Ehe. Bana we.
Wewe gobali, ogopa muogo uliotegwa.
Au sio? Bana, simu moja umetupigia hatujafahamu hapa tuko wapi. Hem, tuelekeze tuko wapi?
Hapa bwana tuko sehemu moja kwa swaiba wetu, kaka yetu, sehemu moja matata sana. Matata sana kwa Bob Zeru. Yaani watu wote wakija Sinza Mall hapa, ukitaka kupata udambwidambwi wa juisi nzuri kabisa, unapata kwa Bob Zeru.
Ndio. Ndio.
Mimi hadi sasa hivi nimegonga mbili, lakini hamu bado ninayo. Sasa nashangaa nyewe wenzangu bado hamjagonga. Hapa kuna kila aina ya juisi.
Tutamaliza hapa.
Umeona eh? Labda kwanza tuna niu. Dada, hebu naomba tende koroshi maziwa. Ndio hii ya kwangu ye. Sasa na huyu apewe nini? Milkshake, kuna nini? Upewe na wewe na wewe upewe, kila mtu aje aambulie juisi yake hapa.
Ndio.
Yaani hapa ndo sehemu ya mambo mazuri kabisa. Hii unaiona? Tende koroshi maziwa. Hii ukinywa hii mambo mazuri, yani ina maana kwa sisi Waislamu tunasemaga ile wala takrabu. Kwa hiyo ukinywa hii unaweza ukaikurubia ukifanya mchezo. Na Mungu amekataza kuikurubia kwa sababu si mwili utaamka.
Ndio.
Sasa unaweza ukaikurubia ukinywa hii tende koroshi maziwa. Kuna nyingine muogo koroshi maziwa sijui nini, udambwi mwingi kwa Bob Zeru. Kwa hiyo karibuni sana.
Bana, asante sana. Tuanzie na hapo. Umevaa umependeza, umevaa uzi wa Simba juu na kofia pia ya Simba. Tumepata taarifa ya kuwa mzigo umefika Dar es Salaam, mzigo umefika bandarini. Kama mashabiki wa Simba, juzi mmetoka kumzindua mdhamini mpya Sandaland the Only One. Leo mzigo umefika Dar es Salaam kwa ajili ya matumizi ya wanasimba wote waliopo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mnajisikiaje?
Fahari kwa wanasimba, fahari kubwa kwa wanasimba. Wanasimba ndani ya miaka miwili ya Vunja Bei kiukweli hawajapendezewa na kilichotokea. Na hata juzi wakati tunafanya uzinduzi wa Sandaland, viongozi walimwambia mzabuni mwekezaji huyu Sandaland yaliyopita nyuma, matokeo yaliyopita nyuma ilikuwa changamoto ya uletaji wa jezi, lakini watu walikuwa wanalalamika juu ya upataji wa jezi.
Ndio. Ndio.
Kama tukiangalia kama fensi wetu mmoja mshabiki Dr. Hamisi aliamka kwake saa 11 asubuhi, anakaa hapa hapa Sinza, akaenda kupanga jezi hadi saa 10 hazijauzwa, kakaa foleni tukasimama.
Ndio.
Sasa ile kama ungeambiwa hii ukienda pale kusimama unapata mshahara hata 50,000 ungesema mshahara mdogo. Kwa hiyo ile tabu aliyosikia, lakini yote kwa mapenzi ili apate jezi na sio bure kwa hela yake. Sasa yale haikutokea. Kwa hiyo tumeona kwenye huyu mwekezaji mpya, unaona jezi zishaingia.
Ndio.
Tarehe 1 zitatangazwa. Naamini hapa zilizoingia haziuzwi, lakini sasa wanaanza kusupply kwenye baadhi ya maduka yao kwa oda.
Kwa oda.
Kila sehemu watu waende, isiwe watu wanatoka wanakuja kaa kipindi kile wanakuja Sinza, kundi lote la Mwenge wapi wapi wanakuja Sinza. Sasa hivi hakuna wana Simba, sasa hivi wajisikie fahari.
Ndio.
Kwa hiyo ile kadhia waliopata nyuma haitatokea tena. Kwa hiyo ni furaha kwetu, na imekuja jezi mapema mapema zimeingia, unapoambiwa ziko bandarini ndo mapema yenyewe.
Na
Kwa hiyo wavute subira, ndani ya tarehe 1 watatangaza utaratibu na kujua kila mtu anautwika wapi nyuzi. Na unajua tena wengine jezi ya Simba ukivaa unajiona kama umevaa dhahabu.
Mnatamani kuiona jezi ya Simba ya msimu unaofuata ikiwa kwa namna gani? Je, mnataka kuwapita Azam, Yanga, Singida na timu nyingine, ama mnataka muwe mna vazi la kipekee msimu unaofuata?
Sisi tunatakiwa kwenye jezi yetu, unaiona kama hii imetoka hii visit hii hatari. Hii ukivaa muda wote inawaka.
Ndio.
Umeona, lakini ukija ile nyekundu visit nyingine inawaka.
Ndio.
Lakini ukiangalia jezi za watu wengine saizi jangusho fuo tatu tu zilikuwa kama zimetolewa mwaka juzi. Lakini zetu sisi ukifua hamna. Sasa nyingine ukichukua jezi ambayo unapewa masharti usifue na maji ya chumvi, wakati visima vya baadhi ya pembezoni vyote vya chumvi unakuwa unawapa tabu.
Ndio.
Sasa unataka wakanunue maji ya dukani yale wanaokunywa watu yenye ugwadu ugwadu yenye dawa ndio ufulie hiyo jezi ili isipauke.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo Simba hatutaki hivyo. Simba tunatakiwa kupata jezi ambayo mtu hata akikwambia hii jezi ya mwaka juzi, ya mwaka lini, basi uione kama mpya.
Ndio.
Hiyo ndio inatakiwa.
Bwana Mzaramo, tayari tumeona thank you zimekuwa nyingi takriban 8. Lakini Okwa pekee aliongea vitu ambavyo vimeonekana uongozi wa kupendezwa navyo. Na Ahmed Ally ametoa ufafanuzi kwamba jamaa Okwa ni mlalamishi tu.
Mbona kina Ouattara wamenyamaza? Mbona kina Okra wamenyamaza? Yeye kwa nini? Kwako unafikiri nini ambacho kimepelekea Okwa kuchafukwa vile?
Baada ya kuonyeshwa mkono wa kwaheri, naamini amekamatwa na watu wa propaganda.
Ndio.
Akisema yeye kwamba uwezo anao, hamna mwana Simba utakayomwambia panga kikosi akampanga Okwa hata kwenye reserve. Yaani yule amekuja amechemsha. Amekuja amechemsha Okwa na alipewa nafasi.
Amechemsha.
Kuna watu wanasema kwamba hakupewa nafasi Simba. Umeona, mimi na ndugu yangu Pasi Milioni tulivyoenda Zanzibar, Okwa alianza ile mechi dakika ya 23 22 aliitwa nje atoke. Na mashabiki tulikuwa kila akigusa mpira anapoteza.
Ndio.
Mashabiki tulinaniu na mechi ile mimi ndo nilipomwita Shamshama, ye na Akpani ndo nilishauti na kuna leo wakaondolewa. Wakaondolewa kwenye klabu yetu wakaenda huko EF. Sasa wakisema kwamba kiongozi analeta memo, kimemo kwamba
Watu fulani
Timu inapangwa na viongozi.
timu apangwe mtu fulani acheze, mbona hicho kimemo akimuelekezi Saido asicheze?
wacheze.
Mbona hicho kimemo akimuelekezi Chama asicheze? Lakini unaangalia pia mtu alioshindwa mpira ameshindwa mguuni ameuhamishia mdomoni. Unajiuliza Zoran Maki alikuwa naye hakumpanga, kamuona afai.
Ndio.
Akaja Juma Mgunda hakumpanga. Lakini kaja Robertinho Mbrazili huyu kakaako wewe.
Ndio.
Amekuja Mbrazili naye hampangi. Lakini sio wao tu, hata ningepewa mimi mshabiki hiyo simu panga kikosi simpangi, lakini ameenda EF, timu ndogo kabisa, timu haina wachezaji wale wakubwa sana, hakuna pale.
Ndio.
Ameenda kule. Je, kiongozi naye aliwaambia huyo msimpange, katuma kimemo? Ina maana mwisho wa siku unaona kwamba amechemsha. Kwenye mpira inawezekana huyu akaja huku asicheze, lakini akaenda huku akacheza vizuri. Kwa hiyo ina maana kwa yule bwana amefeli. Kwa hiyo hamna kitu mle, tumechukua ameshinda.
Bwana, jezi nambari 20
Jonas Gerald Mkude.
kwa mara ya kwanza baada ya Patrick Mutesa Mafisango, sasa ni jezi ya Mkude nambari 20 inastaafishwa.
Mafisango.
Hii taarifa imefuata baada ya kusikia Mkude kaachwa kikawaida sana, na mara Mkude anaenda upande wa pili kwa Yanga. Simba wametoka kifua mbele na kutoa utaratibu wa namna ambavyo gwiji ataagwa, na alama ya kwanza ni jezi yake kustaafishwa. Maoni yako Mwamba na timu yako?
Tuseme tu kwa Jonas Mkude ameyafanyia Simba makubwa. Tunajua kafanya mengi makubwa, na kuhusu kwenda upande wa pili, hayo ni maisha yake. Utakiwi mtu kumzuia mtu kufanya maisha yake, na siku zote upande wa pili wamekuwa wanavizia huku Simba nani wamemwacha ndo wao wabebe.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo hiyo kwao ni kawaida yao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubeba, sisi tumemwacha kwa sababu tumeona kiwango chake akipo kule kilipokuwa.
Ndio.
Miaka 13 aliopiga soka amefanya makubwa sana. Kapambana, lakini sasa unajua kwenye kupambana hamna kitu chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho.
Ndio.
Mwisho umeona yeye mwenyewe anaona hapati namba. Lakini hapati namba unakaa unajiuliza wanamuonea? Lakini sisi nao tunajua, unakaa unaangalia leo hii Muzamiru hajapangwa, watu kwa nini kocha hajamweka Muzamiru?
Ndio.
Unaanza kuchanganyikiwa. Lakini unakaa unamwangalia Putin, Kanuti. Watu Kanuti yupo. Kanuti kikosi cha Simba kilichokuwepo kina nani? Kwa hiyo amepambana sana ye na Erasto, lakini zama zao kwa Simba zimekwisha. Simba inataka kuvuka hatua nyingine. Kwa hiyo tumeona huyu kashatusaidia sana, basi tumpe thank you akaendelee kwingine, lakini sisi bado tutamkumbuka kwa mengi. Amefanya makubwa kwa sababu katika ile timu ya watoto waliotoka kwenye Simba B, yeye ndo wa mwisho nadhani anaondoka.
Ndio.
Yeye ndo wa mwisho. Wengi walishaondolewa. Ndio maana sasa hivi umeona bodi imechagua sasa wale wale waliokileta kipaji kile. Kina Selemani Matola na Patrick Leomama ndo walikuwa chini pale kwenye Simba B, ambayo ile Simba B ikaja ikapanda juu.
Ndio. Ndio.
Kupanda juu sio ilipanda hivi hivi tu. Kwanza walikuwa wanashindanishwa Simba ndogo na Simba kubwa. Ilifikia hatua Simba kubwa inafungwa.
Ndio.
Wakasema haiwezekani, hebu tuipeleke Mapinduzi Cup. Ilipelekwa Mapinduzi Cup Simba B. Kwenda kule wakaja hapa nusu fainali na Mtibwa. Mtibwa akachezea hapa magoli nadhani 3.
Ndio.
Ikaja fainali na Azam. Azam nadhani akachezea nadhani 2 ikiwa na Kipecheche.
Ndio. Ndio.
Yuko mule Kipecheche wa moto. Umeona? Walichezea hapa. Watu wakasema mbona linawezekana, tukainua kwapa. Kuchukua kombe moja, waliochukua ni wale.
Kwa hiyo wale wachezaji waliaminiwa ambao walikuwepo kina William Lucian Galas fullback ya kulia, lakini Hassan Isiaka alikuwepo, Jonas Mkude, Saidi Ndemla, Rashid Ismail Mkoko, Abdalla Seseme, Christopher Edward, lakini ukija huku unampata Ramazani Singano Messi.
Lucian Galaxy. Ndio.
Kwa hiyo wachezaji kadha wa kadha walikuwa pale, wamepita na wamefanya makubwa. Kwa hiyo ina maana wale wachezaji wengi zaidi ya 30 25, ukiangalia kuna wengine wako timu za huko mbalimbali wale kina Sheva wote walikuwepo, walifanya makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wale wakapandishwa. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu wa viongozi walivyoweka kwamba tulianzishe tena soka la vijana na tunawapa wale wale waliotufanyia kazi, wametoka machimboni. Patrick Leimami alikuwa huko kwenye Tabora kwenye mashindano ya Umiseta kwenda kutafuta vipaji.
Ndio.
Ina maana ametoka hapo, atarudi, ataenda kutafuta tena Zanzibar.
Ndio.
Kesho nadhani atapanda au kesho kutwa ataenda Zanzibar na atapita kwingine kadha wa kadha kutafuta vipaji ili kuhakikisha sasa Simba inapika, ili miaka miwili ya baadaye usiwe tena tunaangalia mchezaji tumemchukua sijui kutoka Mtibwa, tumemchukua mchezaji sijui kutoka Kagera, tunatoa pale tunaweka juu, kwa sababu wale ndo wapishi wa pilau na wote wale ndo wapishi wa pilau.
Wale ambao kina Karia Sema
Selemani Matola na Loi Mama.
Sasa Mzaramo, tayari klabu imetoa heshima ya kumfanyia parade mara mbili kwenye kilele cha Simba Day, lakini pia kuna hiyo kustaafisha jezi yake nambari 20 mpaka atakapotokea kijana mwingine kama alivyokuja Mkude akakaa kwenye zile kingo za ubora za Mkude, atapewa joo lile akapambana nalo.
Simba Day.
Lakini mimi nataka uniambie kitu kimoja. Kwenye ukurasa wako wa Instagram uliposti picha moja ukisema uko wewe na Mkude akiwa amenamia na majonzi. Ukasema tena ulikuwa kijana mdogo kipindi kile pia.
Alifiwa na babake mzazi. Bado nyuma huko.
Kumbukumbu ile ya majonzi ni kumbukumbu nyingine gani ambayo kinayo?
Bodi haikuja sana. Nyingi unajua katika hapa wakati Simba inacheza vile, wakati inacheza labda nitaiposti nyingine muione nikiwa na Mkude na mpa pesa.
Ndio.
Man of the match. Tulikuwa tunatoa wakati huo Simba ilikuwa haitoi kabla ya mwekezaji, sio?
Ndio, ndio.
Ilikuwa sisi tulikuwa na grupu letu linaitwa Simba Kwanza, kulikuwa na watu wengi wengi, hata kuna waandishi nguli tulikuwa nao. Mimi nilikuwa makamo mwenyekiti wa Simba Kwanza, ambayo mwenyekiti wangu alikuwa ni mtu ambaye siwezi kumtaja.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yuko kwenye idara yenu.
Ndio.
Tulipanga hivi tukawa kila tunapokwenda kwenye mechi anaibuka man of the match.
Ndio.
Tulikuwa tunachagua wenyewe kwa vigezo. Lakini nyingine tulikuwa tunampa na karatasi Mwalimu Kashasha, alafu tunaambatanisha na kwetu. Tumekosea sisi au na yeye pia amenani. Lakini vizuri tulikuwa sisi pia watu wa mpira. Tulikuwa tunavyoenda sisi vigezo na Mwalimu Kashasha marehemu, Mungu amweke mahali pema, analeta hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa tunakuja huyu. Kwa hiyo aliibuka nipo na tunamkabidhi hela pale nampa. Tulikuwa tunatoa sisi. Baada ya kwenda nadhani hii itakuwa naisi Simba na Yanga ilikuwa.
Mechi gani ilikuwa?
Aliibuka man of the match. Ile mechi nadhani ilikuwa Simba na Yanga. Ninazo mechi nyingi tu yenye kumbukumbu ya Jonas Mkude.
Lakini pengine mnamkumbuka katika mechi ya Nkana Red Devil dhidi ya Simba, mchezo ambao uliteka hisia za wanasimba wote, mchezo ambao Simba iliingia kwenye rekodi ya kuingia katika hatua ya makundi. Jonas Gerard Mkude alishinda goli la kikatili kweli kweli, pasi ikitoka kwa Clatous Chota Chama. Mnaikumbukaje hii mashabiki wa klabu ya Simba katika kumwaga Jonas Gerard Mkude nungu nungu?
Ule sasa ndo ulikuwa uwezo wake wa Jonas enzi hizo. Na hata ukikwambia kwamba unajua Jonas ni kiungo, tunasema nungunungu, anazunguka kila idara.
Ndio.
Unajua sisi tushacheza na ndugu zetu Utopolo, tukiwa pungufu, alafu moja tukatoa draw, lakini moja tuliwaua.
Ndio. Ndio.
Na yeye akiwa ndani pale pale anaupiga mwingi akiwa ndani pale pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia tunasema kwamba alikuwa mapafu ya mbweha enzi yake.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tutakumbuka mengi tukiachia hiyo ya Nkana, lakini mengi tunayajua ya kwake.
Ndio.
Amefanya kazi nzuri pale katikati, ulikuwa unaona mpishi wa biriani uliokuwa ukisikia pasi basi ilikuwa kwake, ndio maana anaitwa nungunungu. Anageuka huku anakwenda huku, akipiga huku kachukua pale. Alikuwa hawezi kupiga mpira pale akabaki hapa hapa sehemu yake. Anaweza kupiga mpira pale akakaa pale sambusa kaiomba tena akapiga pale pale, na mpira ndio unavyotaka. Unajua wengi sasa hivi wanashindwa kufanya hayo. Unajua unapopiga pasi sehemu, basi ile sehemu yako ni ama ile pasi ufanye mwendelezo wa pasi.
Nimekushapikia pasi hapo, natafuta sehemu nyingine nipe, kama wewe huwezi kupeleka wengine nipeleke kwingine, lakini naangalia na vitu vikubwa alivyokuwa anavifanya, anaweza kupiga pasi mbili alafu anainua macho yake, nani anapita. Wakati huo Shiza Kichuya alikuwa kama kishada, akidondosha mbele kashamnyoa mtu nywele, basi Shiza Kichuya anaweza kutokomea karibu na goli, aidha anatoa assist au anawaumiza yeye wenyewe.
Cha kumalizia, kocha mkuu wa Yanga ambaye ametambulishwa siku mbili nyuma hapo, kwa CV ambayo umeiona, wazungu wamo ama hawamo?
Huko alipokaa si umeona kila wakati anaonyeshwa mlango wa kutokea. Kama aondoki mwenyewe basi anaonyeshwa mlango wa kutokea. Unaweza ukajiuliza kwa nini anaonyeshwa mlango wa kutokea. Lakini ndio hivyo, utafanyaje? Kwa hiyo ukiangalia unaona kuna mapungufu. Unajua tulimpenda sana Nabi kwa sababu alikuwa na kitu anaonyesha, kutaka kuonyesha ye zaidi, lakini tunadhani kamkimbia Robertinho, katupa taulo, kakimbia zake kwa sababu
Kwamba Nabi amemkimbia Robertinho.
kamkimbia kwa sababu alikuwa kila akimkamata kwenye huko klabu alizokuwepo kipigo, na hii almanusura akamkosa tano.
Kipigo.
Kwa hiyo akaona huyu naweza kukutana naye ngao ya hisani huyu, akanikafini zile tano, nikaondoka na aibu yangu. Soka la Tanzania lina upinzani, wacha mimi nikimbie mapema. Kaamua kudondosha kurusha taulo, mashindano yamemshindwa. Kwa hiyo ina maana Robertinho kapakia peke yake, na Robertinho kasikitika sana kumuona kocha mpinzani wake anaondoka, alitamani kumuona kuendeleza ukibonde wake.
Bana, tukushukuru sana.
Asante sana.
Juice, eh?
Usijali, hizi hapa.